Hujambo na karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Disemba 28, 2021. Tuanzie kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania Bara, NBC Premier League itaendelea tena leo kwa michezo miwili ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya raundi ya 11. Coastal Union ya Tanga wenye alama 17 wakiwa nafasi ya 4 watakuwa wenyeji wa Mtibwa Sugar ya Morogoro ambao ndio wanaoburuza mkia kwenye msimamo wa ligi wakiwa nafasi ya 16 na alama zao 7. Mchezo mwingine unachezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambapo KMC FC watakuwa wenyeji wa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting na KMC zinatofautiana alama moja tu kwenye msimamo wa ligi. KMC wapo nafasi ya 12 wakiwa na alama 10, wakati Ruvu Shooting wana alama 9 wapo nafasi ya 14. Michezo yote hii inachezwa saa 10 jioni. Lakini hapo jana ilichezwa michezo miwili na matokeo ya michezo hiyo, Polisi Tanzania walitoka suluhu dhidi ya Mbeya City, wakati Geita Gold FC walitoka sare ya bao 1-1 na Mbeya Kwanza. Wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club itajua hatima yake kwenye michuano hiyo itakapopangiwa kundi lake hii leo kwenye draw ya hatua ya makundi inayofanyika makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF huko Cairo nchini Misri. Simba ni sehemu ya timu 16 zitakazochezeshwa kwenye draw hiyo ya hatua ya makundi na umepangwa kwenye chungu namba 2, yani pot 2, sambamba na timu za Coton Sport, Orlando Pirates, CS Sfaxien, na kwa upande wa chungu namba 1 zipo timu za TP Mazembe, RS Berkane na mshindi kati ya JS Kabylie pamoja na Royal Leopards. Kwa upande wa poti namba 3 kuna timu za Al Masry, Zanaco, JS Saoura. Poti namba 4 kuna timu za Al Ahly Sports Club, AS Oto pamoja na Al Ittihad sambamba na timu ya USGN. Timu hizo zote 16 zitapangwa kwenye makundi manne ambayo yana timu 4-4. Timu ya watangazaji wa East Africa Radio na TV imeelekea jijini Dodoma tayari kwa kuripoti matukio yote ya mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini TBF na uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo utakaofanyika Disemba 30 mwaka huu. Kuelekea kwenye uchaguzi huo wa TBF, EATV na EA Radio pamoja na mitandao yetu ya kijamii, tutakuletea matukio yote ya uchaguzi huo sambamba na sera za wagombea wote katika uchaguzi huo, ambapo jumla ya nafasi 13 za uongozi zinawaniwa kwenye uchaguzi huo. Baadhi ya nafasi hizo zinazowaniwa ni pamoja na nafasi ya rais, makamu wa rais, katibu mkuu, katibu msaidizi pamoja na nafasi ya mweka hazina. Na kwa upande wa EATV, watangazaji Saidi Vani Msumi pamoja na Abisai Steven Jr watakutangazia matukio yote yatakayotokea huko jijini Dodoma ambako uchaguzi huo wa TBF utafanyika. Kila la heri team, na tunaamini mtatuletea kilicho bora. Kabla ya kuuliza swali letu la leo, kwanza tupate majibu ya swali letu la jana ambao liliuliza vilabu vya Simba na Yanga vimetwaa mara ngapi kombe la Kagame Cup, na jibu ni kwamba timu zote hizi mbili za Simba na Yanga kwa ujumla zimechukua kombe la Kagame Cup mara 11. Simba imechukua kombe hili mara 6 na Yanga wamechukua kombe hili mara 5. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, tuchangamshe akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali letu la leo linauliza, mara ya mwisho klabu ya Yanga kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara ilikuwa msimu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo za michezo. Tuendelea dondoo za michezo kwa upande wa kimataifa ambapo nahodha wa zamani wa Manchester United Gary Neville amewakosoa wachezaji wa Manchester United kwa namna walivyocheza kwenye mchezo wa jana wa ligi kuu nchini England EPL dhidi ya Newcastle United, mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1 ambapo Newcastle United walikuwa nyumbani katika uwanja wao wa St James's Park. Neville amesema kuna tatizo ndani ya kikosi hicho hususan kwa wachezaji ambao walisababisha kocha Ole Gunnar Solskjaer afutwe kazi, na anaamini kocha wa sasa wa Manchester United Ralf Rangnick ameshtushwa na kiwango cha uchezaji cha timu yake usiku wa hapo jana. Wenyeji Newcastle United ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Allan Saint-Maximin dakika ya 7 na Edinson Cavani aliifungia Manchester United bao la kusawazisha dakika ya 71 ya mchezo baada ya kutokea benchi akichukua nafasi ya Mason Greenwood. The Red Devils wamefikisha alama 28 katika michezo 17 wakiwa na viporo vya michezo miwili na ni tofauti ya alama 7 kati yao dhidi ya Arsenal ambao wapo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa EPL. Newcastle United wao wamefikisha alama 11 na wamesalia nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi hiyo. Ligi hiyo itaendelea tena hii leo usiku kwa michezo minne kuchezwa ambapo Crystal Palace watacheza dhidi ya Norwich City, Southampton watacheza dhidi ya Tottenham Hotspur, Watford watakipiga dhidi ya West Ham United na kwa upande wa Leicester City watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Liverpool.
Kumekuwa na hofu kubwa juu ya hatima ya bingwa mara saba wa dunia wa Formula 1, dereva wa Mercedes-Benz Lewis Hamilton, kama atastaafu au ataendelea kuucheza mchezo huo. Hofu hiyo imeibuka baada ya Hamilton kuukosa ubingwa wa msimu huu wa 2021 mbele ya kijana mwenye umri wa miaka 24 Max Verstappen kwenye mbio za mwisho za msimu za Abu Dhabi GP. Lakini bosi wa kampuni ya Mercedes-Benz Toto Wolff amesema Hamilton lazima awe kimya kwa sasa kwa sababu hana cha kusema kwa kile kilichotokea na anateseka kihisia kwa namna alivyoukosa ubingwa msimu. Amesema kuwa ukizingatia Lewis Hamilton alikuwa kwenye nafasi ya kuweka rekodi ya kuchukua ubingwa wa Formula 1 kwa mara ya 8. Wadau wengi wa langalanga wanasubiri raia huyo wa England mwenye umri wa miaka 37 atangaze hatima yake kama ataendelea kukimbiza magari au atastaafu mchezo huo. Na wadau wengi zaidi wanasubiri kujua hatima ya Lewis Hamilton. Na tugeukie kwa upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu leo anatupa mtazamo juu ya mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, tukiwa tupo kwenye mzunguko wa 11 wa ligi na zimesalia raundi 4 tu kabla ya kumaliza duru la kwanza.
Kwa jinsi ambavyo nimetazama ligi kuu soka Tanzania bara kwa raundi 11 ambazo tayari zimekwisha cheza, naona kabisa nafasi kubwa ya ubingwa bado naiona kwa timu mbili, kwa maana ya Simba na Yanga ambao wanafukuzana. Ukitazama ubora wa Yanga msimu huu, maingizo mapya yameingia vizuri kwenye kikosi na uwezo wa mwalimu Nabi umekuwa ukijionyesha wazi. Ubora wa benchi la ufundi la Yanga umechagiza sana matokeo mazuri na wachezaji wanaendelea kukliki. Ukiona Shaban Juma alianza kama yuko down, lakini kwa hivi sasa amekliki kwenye kikosi na anacheza vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu inayoimarika kila siku. Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa ni lazima uiweke na wana nafasi kubwa. Lakini kwa upande wa mabingwa watetezi Simba Sports Club pia hawakuanza vizuri sana, lakini kadri ambavyo muda unaenda unaona wanajipambanua kama mabingwa watetezi na wanaonekana wana nia hiyo ya kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo tunaweza tukaona mbio hizo mpaka raundi ya 11 hii bado zipo kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo tuendelee kutazama, huenda msimu kadri unavyoenda unaweza ukatoa mambo mengine, lakini kwa hivi sasa Simba na Yanga wapo kwenye nafasi nzuri sana.
Na kwa leo ni hayo tu tuliyokusogezea kutoka viwanjani. Mimi ni Ibrahim Kasuga, lakini pia unaweza ukanifuata katika mitandao yangu ya kijamii kupitia hendo ya Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 45 asubuhi. Uwe na siku njema.